Mambo machache kabla sijaahirisha, nayo mambo matatu. La kwanza kabisa ni hili ambalo nadhani kuna wabunge pengine hawajanielewa vizuri nilivyomwambia Mheshimiwa Mpina hoja yake haiwezi kutumia kanuni ya 76 alafu akatupeleka kwenye kanuni ya 70 na kwenye kanuni ya 70. Kanuni ya 76 inatueleza kwamba mbunge anaweza akasimama akaomba mwongozo wa spika, na wakati huo kama kuna mbunge anayesema basi atanyamaza. Waheshimiwa wabunge, tusikilizane. Anaweza akawa alikuwa pengine mbunge mwingine anachangia, akimaliza tu kama hakuna aliyesimama yeyote, na mimi pia sizungumzi na sijasimama, basi mbunge anaruhusiwa kusimama na kusema mwongozo wa spika. Sasa ukitumia kanuni hii ya 76 inataka uwe unaomba mwongozo juu ya jambo ambalo limetokea mapema bungeni. Kwa maana hiyo humu tulishatoa maelekezo mapema, maana yake siku ya leo. Sasa Mheshimiwa Mpina ameenda kwenye kanuni ya 70. Mtakumbuka wakati akitoa maelezo yake kuhusu kuto kusema uongo bungeni, na nilipoanza kumsikiliza hoja yake akataja tarehe 18 Mei 2022 na akataja pia tarehe 24 Juni 2022. Katika hizo siku mbili hakuna siku ambayo ni leo. Leo ni tarehe 30 Juni 2022. Sasa matumizi ya kanuni ya 70, mtu akizungumza uongo, maana sasa nimepata vikaratasi vingi hapa. Mtu akizungumza uongo ni mazingira gani? Fasili ya tatu inasema mbunge mwingine yeyote anaweza kusimama mahali pake. Mbunge mwingine yeyote anaweza kusimama mahali pake na kutamka kuhusu utaratibu, na baada ya kuruhusiwa na spika kudai kwamba mbunge aliyekuwa anasema kabla yake ametoa maelezo ya uongo kuhusu jambo au suala alilokuwa analisema bungeni. Sio alilokuwa amelisema, alilokuwa analisema. Maana yake wakati akiwa anazungumza akasema jambo la uongo, ndio mbunge mwingine anasimama kuomba kuhusu utaratibu. Fasili ya pili, hiyo niliyowasomea ni ya tatu. Ya pili inasema mbunge yeyote anapokuwa akisema bungeni hatachukuliwa kuwa anasema uongo iwapo anafanya rejea ya habari kuhusu jambo fulani lililotangazwa au lililoandikwa na vyombo vya habari. Sasa nimewasomea hii fasili ya tatu ili muelewe kwamba kama hizi tarehe anazozisema Mheshimiwa Mpina ndipo hayo anayoyasema yalisemwa uongo, huwezi kutumia hata kanuni ya 70 kwa siku kama leo, kwa sababu unapaswa useme siku hiyo ambayo mtu anasema, sio tu siku hiyo, wakati huo akisema ndio useme anasema uongo. Na ukishasema huyo anasema uongo, ni kazi yako wewe kikanuni kuthibitisha kwa nini anasema uongo. Sio kazi yake yeye kujitetea, ni kazi yako wewe kuthibitisha uongo wake ni wa aina gani. Kwa mazingira hayo ndio maana jambo la kusimama kwenye kuhusu utaratibu, hasa kwa kanuni ya 70, inataka uliseme wakati mtu anapochangia. Sasa nieleze vizuri. Hapa mheshimiwa, kwenye hoja hii ya Mheshimiwa Mpina, mara ya mwisho jambo hili limezungumzwa humo ndani, waziri alikuwa hayuko hapa mbele, kwa sababu akiwa hapa mbele ni dhahiri kanuni zetu haziruhusu mtu kusimama kuanza kusema waziri hapo mbele pengine amesema uongo, kwa hiyo huwezi kusimama kuhusu utaratibu, kanuni zetu haziruhusu. Lakini waziri anapokuwa anachangia hoja ya waziri mwingine, ni mchangiaji mwingine tu kama mbunge mwingine, kwa hivyo unayo haki ya kusimama. Kwa hiyo Mheshimiwa Mpina alikuwa nayo hiyo haki aliposikia mbunge mwingine akichangia, kama yeye aliona hicho anachokisema ni uongo, alikuwa na nafasi hiyo wakati mbunge huyo akichangia. Kwa sababu hakuitumia nafasi hiyo, na kanuni zetu zimewekwa hivi kwa nia njema tu, waheshimiwa wabunge, sio kwamba msiende kufanya utafiti, lakini maana yake mambo yatakuwa hayaishi. Kwa nini? Kwa sababu inawezekana hoja ikapita hapa, wabunge wakachangia, alafu bunge likawa limeshafanya maamuzi na hakuna nafasi ya kwenda kufungua maamuzi ambayo bunge lilishayafanya. Na ndio utaratibu ambao kanuni zetu zinafanya hivyo, ili tuweke mazingira ambavyo jambo linaweza kufika mahali na bunge likafanya maamuzi. Kwa hiyo kwa kuwa bunge Haliwezi kurudi nyuma kwenda kufungua maamuzi yake isipokuwa kwenye kubadilisha sheria zile tunazotunga na zenyewe kwa utaratibu maalumu. Basi mazingira hayo ndio maana kanuni zetu ziko hivi. Isingekuwa hivyo, maana yake mtu angeweza kusema hata mwaka jana fulani alidanganya, alafu tuanze kushughulika nalo. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, mlielewe hivyo jambo hili. Sasa nilisema mambo matatu. Jambo la pili Mheshimiwa Waziri Mkuu amelieleza kwa kirefu sana hapa, na mimi ningependa kusisitiza jambo hili la Loliondo na Ngorongoro. Ni vizuri sana waheshimiwa wabunge, kwa sababu tunavotoka hapa tunaenda majimboni, tuwe tayari kujibu maswali ya wananchi kwenye majimbo yetu kuhusu hoja hii. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu amefafanua kwa kirefu sana, sina haja ya kufafanua. Tutoke hapa na taarifa zilizo sahihi kuhusu Loliondo. Hakuna mwananchi anayehama kwa hiari, hayupo. Kwa nini? Kwa sababu kule inawekwa tu mipaka ya eneo ili mwananchi ajue tunaishia wapi. Huko ni Loliondo. Loliondo inawekwa mipaka, na ndio maana huwa inabidi msikilize akiwa anasemwa maneno hapa mbele. Loliondo ni mipaka. Hakuna mwananchi anahama. Kama anahama kwa hiari yake ni kama mimi ninavyohamia Dodoma na mwingine anavyohamia sehemu nyingine, lakini sio kwa maana ya utaratibu ambao serikali imeweka ya yeye kuhamia mahali. Ila kama anahama kama mimi na wewe, wananchi wote hapa nchini wana haki ya kuishi popote. Kwa hiyo hata yeye anaruhusiwa kuhama, lakini serikali haina utaratibu wa haujaweka kuhama wala kuhamishwa upande wa Ngorongoro, upande wa Loliondo. Upande wa Ngorongoro watu wanaohama, na sisi ndo wataalamu wa Kiswahili, wale watu wanahama kwa hiari, hawahamishwi kwa hiari. Hayo ni maneno mawili tofauti. Wanahama kwa hiari, hawahamishwi kwa hiari. Pamoja na kwamba kule kuhama kwao serikali inaenda mbali zaidi, kwa maana ya kupeleka usafiri kwa ajili yao, kwa ajili ya mifugo, kwa ajili ya vitu vyao wanavyotaka kuhama navyo, na kwamba serikali imeshatafuta eneo, imejenga na nyumba, imeweka miundombinu. Sasa hiyo isipelekee kwamba serikali inahamisha watu Ngorongoro. Watu wanahama kwa hiari. Na hivyo tutumie maneno ya Kiswahili vizuri, kwa sababu tusipofanya hivyo mtu akitafsiri Kiingereza ataita eviction, na ndicho kinachosemwa. Sasa eviction ni either kuhamishwa, na kuhamishwa manake kunaweza kuwa pande mbili. Unahamishwa kwa hiari au unahamishwa kwa nguvu ama kufukuzwa. Lile neno eviction manake kufukuzwa. Hamna mtu anafukuzwa Ngorongoro. Watu wanahama kwa hiari, isipokuwa serikali imetengeneza utaratibu wa yule anayehama, imemwekea utaratibu. Kwa hivyo sisi tuende huko majimboni tukayaseme mambo haya kwa ufasaha, tusipotoshe sisi kama wabunge. Nadhani hilo limeeleweka vizuri, na pia ni vizuri kwa sababu mara nyingi huwa tunatumia hata maeneo, sisi wa Tanzania tuna changamoto hiyo. Kuna maeneo ambayo makabila fulani yanakuwa makubwa, wanaohama kwa hiari sio Wamasai peke yao. Hata wanaohama kwa hiari Ngorongoro si Wamasai peke yao, ni pamoja na jamii zingine zilizoko kule Ngorongoro wanaohama kwa hiari. Kwa hiyo isionekane kana kwamba hao wanaohama kwa hiari ni kabila moja. Hapana, yako makabila mengi kule na hayote yanaruhusiwa kuhama kwa hiari. Waheshimiwa Bunge, hilo lilikuwa jambo la pili. Jambo la tatu, bunge letu hapa nilikuwa nawasikiliza waheshimiwa wabunge wakati Mheshimiwa Waziri Mkuu anahitaja tarehe ile ambayo tutarejea kwa ajili ya bunge linalofuata. Naona watu wamehesabu siku hapo na nini, lakini msingi wake mkubwa ni kwamba tunayo sensa mbele yetu.
Wabunge wote tunatarajiwa kuhesabiwa kwenye maeneo yetu ya uwakilishi, kwa sababu kama tunavyowasisitiza wananchi kujitokeza kwa wingi kuhesabiwa, na kwamba kila mtu ahakikishe yeye ahesabiwe na jirani yake ahesabiwe na mwingine yeyote ahesabiwe, ili tunapokuwa na takwimu ziwe ni takwimu halisi kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Sasa hata wewe mbunge ukija kuhesabiwa hapa Dodoma, alafu unawazungumzia wabunge wako hapa, nilitaka kutaja Liwale lakini Liwale kwa sababu wanaenda jimboni, kwa hiyo naweza kumtumia yeye kama mfano. Sasa wananchi wako wa Liwale, hiyo namba moja ya mtu mmoja, wewe utakuwa umehesabiwa huku, kule wataonekana Liwale wako idadi fulani, wakati wewe huko huku. Kwa hiyo kahesabiwe na wewe kule, ili maendeleo yanapoletwa na serikali na wewe mwakilishi uwe umehesabika kwenye eneo lako. Kwa hivyo waheshimiwa wabunge, ni muhimu sana kushiriki hili zoezi, na ndio maana ratiba hii imesogea mbele ili kuwapa nafasi waheshimiwa wabunge kwanza kwenda kuhamasisha wananchi kushiriki sensa, lakini pia ninyi wenyewe kushiriki kuhesabiwa kwenye maeneo yenu ya uwakilishi. Na tunawatakia kila laheri katika hilo na tunaamini mambo yataenda vizuri. Waheshimiwa wabunge, baada ya kulisema jambo hili la mwisho, sasa ni haya hapa nakumbushwa sasa, ile alikuwepo kwenye ile orodha lakini waheshimiwa wabunge, nakumbushwa hapa na katibu kwamba bunge lijalo ile ambalo nitaitaja, ameitaja tarehe Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini nami nitaitaja punde, uchaguzi wa wale wabunge wanaoiwakilisha Tanzania kwenye bunge la Afrika Mashariki utafanyika. Kwa hiyo utafanyika uchaguzi bunge lijalo katika ratiba yetu ile tutakayokuwa nayo, tutapanga siku moja tufanye uchaguzi huo. Kwa hiyo tangazo hili ni kwa ajili ya Watanzania wajue, lakini pia watatangaziwa na vyama vyao, kwa sababu kama katiba yetu inavyosema hawa watatokana na vyama husika. Kwa hiyo vyama vitapelekewa taarifa, uchaguzi utafanyika mwezi wa Septemba. Waheshimiwa wabunge, baada ya kusema hayo, ni airishe shughuli za bunge mpaka siku ya tarehe 13 mwezi wa 9 mwaka 2024 saa 3 kamili asubuhi.